Hautaona picha ya Bishop Mwiru umewahi ona? Hata akitengeneza mkutano ya crusade hata iwe kubwa namna gani, umewahi ona picha ya Bishop Mwiru iko hapo kando? Nakwambia ukweli, ukiwaona wanakuongea vibaya, shetani yuko ndani yao ndiye anafanya kazi. Kama Mungu angekuwa ndani yao, wangekaa vikao kwa ajili ya kukuombea, wafanye maombi kwa ajili yako, ingekuwa vizuri. Mimi nilimwambia hata kama sitafungua branch ya jina yako, mimi nataka hiyo roho inakaa ndani yako, sababu baba yako hakuna jina lingine na wewe mwenyewe uko na jina lingine. Mimi sikuwa hivi, kuna mahali nimetoka. Mimi nilienda kwa Ezekiel kutafuta nini? Roho peke yake. Wakuseme vibaya, wakupangie mabaya. Shetani anaonekana wazi wazi. Bwana asifiwe. Usije ukaona nimekemea mtu ama nimemkataza kitu ama nimemwambia wewe ni mbaya ukaanza kumchukia. Muombe awe mzuri kama wewe mwenyewe hujakemewa. Muombe. Ukiona mwenzako ananyolewa, tia kichwa yako nini? Saa inafika ya kunyolewa. Usije ukaona napiwa mawe ukafurahia. Niombee nisinde vita. Usije ukaona jirani yako amefukuzwa kutoka kwa ndoa yake, alafu wewe uanze kumcheka. Hata ukipewa hiyo ndoa utakaa. Muombe arudi kwa ndoa yake. Nakwambia ukweli, ukiwaona wanakuongea vibaya, shetani yuko ndani yao ndiye anafanya kazi. Kama Mungu angekuwa ndani yao, wangekaa vikao kwa ajili ya kukuombea, wafanye maombi kwa ajili yako, ingekuwa vizuri. Nimeitwa majina, nimetukanwa mengi. Baba yangu aliposhikwa akapelekwa Sanzu kwa gereza. Nilitukanwa mpaka nyumbani kwetu, kwetu mahali nimezaliwa. Kwetu mahali nimezaliwa, achana na hapa, hapa sikuwa nimefika. Hapa nimefika kama amesatoka na nimefika hapa kama patikesi ndio ilikuwa kotini. Nafika naenda kupea mtu flyers ananiambia wewe Mackenzie, wewe Mackenzie. Mackenzie, I don't know Mackenzie mimi. Najua Ezekiel. Napea mtu flyers ananiambia Shakahola. I don't know Shakahola. Sijawahi fika kwa hiyo msitu mimi. Actually nikiwa Mombasa mimi sikuwa na time ya kutembea. Mimi time nilikuwa nayo ni kumtafuta Mungu, sababu nimetoka Nairobi na nimefunga kanisa kangu. Nilienda kutafuta Mungu peke yake. Sijaenda kutembea. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka peke yake. Ile roho inakaa ndani ya mzee ikae ndani yangu. Hiyo ndio nilitaka peke yake, sio kitu kingine. Mimi nilimwambia hata kama sitafungua branch ya jina yako, mimi nataka hiyo roho inakaa ndani yako, sababu baba yako hakuna jina lingine na wewe mwenyewe uko na jina lingine. Roho inayokaa ndani ya mtu ukiitafuta. Kuna mtu ambaye anaitwa Sifuna. Si umeona kama ana trend? Alihakikisha ya kwamba roho inayokaa ndani ya Raila imekaa ndani yake. Kama watu wa dunia wanajua kutafuta roho, si wewe Mkristo upambane utafute pia roho. Wanasiasa wanajua kutafuta roho. Siku nyingine Sifuna amekuja hapa siku ya Saturday hivi, siku nyingine nilikuwa na watch YouTube. Sababu hawa viongozi tusipowafuatilia na tuwaombee hawataweza kutuongoza vizuri. Wanahitaji Mungu wetu ambaye tuliyempepa ndio waweza kutupepa. Kuja kwako nani atakuombea? Ukiniona ninapigwa vita, niombee. Hakuna dhambi ambayo isamewi.
Hakuna maandiko inasema kwamba hata kama ulitenda dhambi ikawa nyekundu kama damu, Mungu ataigeuza iwe nyeupe kama theluji. Usiruse mawe. Usiruse mawe pastor, na hujui kuombea hata kuku ipone. Nakwambia ukweli. Usiruse pastor yoyote mawe. Aro, wewe nyamaza. Wewe nyamazia tu. Nyamaza tu, muombe. Kama anafanya vibaya, muombe. Usije ukaongea kinyume na mtu na hujui mahali ametoka. Mimi imagine sasa mimi nilikuwa chokora. Nirudi kwa uchokora. Mimi sasa nilikuwa nimeolewa na mama wa miaka 56. Nirudi nimtafuta nioe. Nilikuwa nakunywa pombe. Nirudi nienda kukunywa pombe tena. Nikikunywa pombe, hizi vimbo za ulemavu ziko hapa. Kusema ukweli, hizi vimbo zote ziko hapa. Si ulemavu ambayo ilitoka ndani ya watu tena itarudi ndani ya watu. Nani atakuwa anafungua watu? Usimuone jirani analia machozi ukafurahia. Muombe machozi anayoyalia apanguswe. Huduma hii kufika hapa kuna mahali nimetoka. Mimi sikuwa hivi, kuna mahali nimetoka. Mimi nilienda kwa Ezekiel kutafuta nini? Roho peke yake. Ndio maana hata ukiangalia hapa hakuna anga picha yake. Mimi sijaweka picha yake hapa. Naweka picha ya Yesu peke yake. Hakuna haja ya kuweka picha ya mwanadamu, hata ya kwangu inafaa itolewe. Ya Yesu Kristo peke yake. Kuna siku amesahau tuambia kwamba picha zangu zote sitoeni kwa kanisa zenu. Nikasema, amesema tutoe. Mpaka hiyo kitu nikarekodi mpaka TikTok. Amesema tutoe. Ha, tusitoe. Ehe. Mimi nikatoa. I remember kuanzia kero hujaona hiyo picha. Umeona picha ya mzee kweli kanisani? Nilizitoa. Kwa sababu gani? Huyu mzee anataka tukomae. Anataka tusiwe watoto, watoto, watoto. Ukienda Mavueni utaona picha ya Bishop Mwiru kwa kanisa yake. Hautaona picha ya Bishop Mwiru kwa umewahi ona? Hata akitengeneza mkutano ya crusade hata iwe kubwa namna gani. Umewahi ona picha ya Bishop Mwiru iko hapo kando? Akileta billboard kule Mumias Town, umewahi ona kweli picha ya Bishop Mwiru hapo? Anataka hata sisi tukomae tukae kama yeye. Ndio maana last Sunday niliwaambia mimi nataka kulea wanangu peke yake. Ukipata problem yoyote, don't keep quiet. Niambie kama mzazi. Wanangu. I want to start my generation. Na naomba urekodi hii. Nataka kuanza generation yangu. Mimi kama mshindi kiboko cha wachawi. Nianze generation yangu, nilee watoto wangu vizuri, wawe na afya, wasiwahi rogwa, wakae maisha matamu. Na hii naitangaza kama Mluhya. Naitangaza kama Mluhya. Huyo Mluhya ndiye amenishika mkono mpaka nikafika hapa mahali nimefika. Hakuna siku nitadharau jamii ya Waluhya. Nitakaa kwa Waluhya, nitaishi kwa Waluhya, nitakaa kwao, nitajenga kwao, nitazikwa kwao. I am telling you the truth. Nakwambia wewe kama unanichukia endelea kunichukia. Mimi na jamii yangu nilishafanya uamuzi wa kutosha. Na lazima mbingu inajua hiyo, inafahamu vizuri. Mungu mwenyewe anajua nilifanya uamuzi wangu wa kutosha. Mwanangu, hata kama nitapitia mapita aina gani, sitatoroka Western. Niko Western kwa ajili yako. Niko hapa Mumias, lazima wachawi wakufe. Sema wafe kama ishi.
Nasimama kama Mluhya na natetea jamii yangu ya Mluhya. Sababu kwa miaka mingi umekuwa umeteseka, hujapata mtu anaweza kukutetea. Hujapata hata kanisa unaweza kuenda ukasema ukajivunia hii ndio kanisa yangu. Mahali ambapo nguvu za Mungu zinapatikana, hujapata. Sasa umekimbia hapa alafu tena nikutoroke. Sikutoroki, niko na wewe pamba tu pamba. Alafu shetani akijaribu kuinuka na mpiga na anakuachilia. Adui akijaribu kuinuka na mpiga na anakuachilia. Haro, hautanishika mkono mpaka tuame hapa. Tuko na shamba letu leo, tuko kwetu. Tumetoka kwa lento leo tuko kwetu. Tuko mpaka na stima yetu ambayo hatukuwa tunajua hata kufuruta stima. Alafu niache hizi vitu zote. No, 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 no. Sitakuacha wewe, sitaacha Mungu, na Mungu lazima atakubariki na atakuinua. Sikiza jirani yako, muulize habari yako. Usiruhusu shetani kwa maisha yako. Unajua kuna mtu anisikii. Nasema hivi, tingiza jirani yako mwambie usiruhusu shetani kwa maisha yako. Hata kama ulirogwa mpaka rangi yako ikabadilika, basi leo unaweza kutengenezwa mpaka rangi yako tena ikarudi sawa. Huwezi ona wamama hawa wamekuja hapa, nywele zao si kama za kwangu. Nywele. Wewe unaangalia nywele ni kama yangu. Nywele za mama kama huyu si kama ya kwangu. Angalia nywele zile chembe chembe iko nayo. Na ametoroka mahali alikuwa, amekimbia hapa. Ni mre. Huyu Mungu amemuona ndani yangu, ampokee. Alafu na mimi nimtoroke. Siondoki ngo.